Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe.
Unasikia? Anasema when the Holy Spirit comes, he shall guide you into all truth. Roho Mtakatifu akija atawaongoza katika kweli yote. Kuna kitu kinaitwa kweli.
Yote yote.
Jamani, kweli ina mwendelezo. Hata Yesu alivyohubiri duniani miaka yote mitatu, alisema sijamaliza kweli yote.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu kwenye madhehebu yao wamesema sisi ndio tuna kweli yote. Yaani ukimuongelea Kristo, kweli yetu ni hii, ndio imetosha. Ukileta ufunuo tofauti kwamba Yesu anafanyaga na hili, hapana, kweli yote tunayo. Kasema atatuongoza katika kweli yote, sio siku moja, sio mwaka mmoja, ni mpaka Yesu anarudi, anazidi kutuongoza katika kweli.
Mm. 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 Yote.
Kweli ni endelevu.
Mm.
The Holy Spirit guides us into all truth. That means truth, even Jesus, after preaching for 3 years ministry, he did not finish the whole truth. He said the Holy Spirit will come and guide you. But your denomination tells you that you with your denomination, you have the whole truth. You are done. You don't need any addition. No revelations, extra revelation needed. No, this truth is enough. When someone is prayed for and they use water, you say, no, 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 no. Revelation, new revelations, we don't want that. Why do you use the water? The name is enough. At the name of Jesus. You, stop it. There is something called all truth. Kuna kitu inaitwa kweli yote. Ukiona tu mtu anaombewa anawekewa maji, hapana.
Mm.
Maji yana mafunuo mapya, yana shida. Kweli yote.
Yote.
Kweli yote. Bado kweli kuna upana wa hiyo kweli.
Mm.
Hamna huduma moja au dhehebu moja limeimaliza. Hapana, tunaendelea.
Mm. Mm.
Ndio maana amesema endeleeni kuukulia wokovu, endeleeni kumjua huyu Kristo. Zidi kumjua.
Mm. Mm.
Haujaokoka ukamjua kabisa. No, unaendelea.
Mm.
Hata prophet bado anaendelea kumjua Kristo.
Mm.
Hatujamaliza. Amesema mpaka siku tunavyonyakuliwa kwenda mbinguni, amesema tutamjua sasa kama alivyo.
Mm.
Huko sasa ndio tutakuwa tumeimaliza.
Mm.
Ila hapa duniani bado.
Amen. Mm.
Kwa mtu yote anayesema hiki sio cha Mungu, hivi vinatosha, muavoid. Anyone who tells you this is not of God, only this knowledge is enough, avoid that man of God. Even if he's a deacon, avoid him. Hallelujah.
Amen.
Paulo alisema kitu kimoja, akasema hata malaika akija kuwahubiria injili nyingine mbali na hii, msimpokee.
Mm.
Paul said even if an angel comes down and preaches another gospel apart from this, don't receive him. Sasa kama hadi malaika tukiona anahubiri kitu sio tunampinga. Sembuse wewe. Biblia imesema bado kweli inaendelea. Usitucholee mipaka ya kwako. Turuhusu. Tunaangalia tu hiyo ni kweli. Cha msingi ni kweli. Basi.
Mm.
Ni kweli. Mungu anaweza kufanya kitu hata akatumia hii mbao hii, akaleta mafunuo kuhusu hii mbao. Lakini kweli kama ni kweli, kuna kweli ndani yake. Na kweli maana yake neno la Mungu linakubaliana na uzito wa hayo mafunuo. Basi ukiona neno la Mungu linakubaliana na uzito wa hayo mafunuo kwamba Mungu kweli anaweza akadhihirika kwa njia hiyo, usipinge kisa ni mbao. Mbao. Yaani Mungu atumie mbao, anaweza. Mbona amekutumia wewe? Wewe ni udongo.
Ni kweli kabisa.
God cannot use a wood, cannot use a salt to manifest his powers. Why did he use you? You are salt, sent. A bunch of what do they say? A bundle of soil. Ni fungu la mchanga tu. Ukioza unamwagika hapo chini.
Amen.
If he can use you to reveal his powers, why not a wood?
Amen. Mm. Mm.
Why not anything? So if he's going to say, use this one for healing, as long as the word of God agrees with that weight of revelation, it is right.
Mm. Mm. Amen.
Maadamu neno la Mungu linakubaliana na uzito wa hayo mafunuo. Kuna kitu kinaitwa uzito wa mafunuo.
Mm.
Naongelea hii point ya mafunuo hapa.
Yes.
Kwa hiyo lazima nigusie hichi kitu. There is something called the weight of revelation.
Mm.
You have to be aware of it. Every revelation you get, you have to be able spiritually. The Holy Spirit has to help you to be able to detect the weight of that revelation. Kwa nini nasema uzito wa mafunuo? Roho Mtakatifu akusaidie ujue uzito wa mafunuo.
Mm. Mm.
Mtoto akizaliwa ana miaka 2, ukimbebesha ndoo ya kilo 10, ndoo ya lita 10, au uzito kitu cha kilo 10 anabeba.
Hapana.
Kwa nini? Ni kwa sababu hakibebeki kwa binadamu. Kinabebeka ila sio uzito wake.
Kinabebeka tena, sio uzito wake. Yes.
When a small child like this, you give him 10 kilograms of whatever it is, a luggage or something, the kid can't carry it. Why? Not because no human being can carry it. It's because that's beyond the weight he can bear. So revelations have weight.
If it's not your weight, leave it. Kama sio uzito wako, achana nayo. Usiseme sio cha Mungu. Kwa nini kinakusaidia ujue uzito unaohitaji? What helps you to know the weight you need? The word of God.
Yes.
Neno la Mungu ndio linakwambia unahitaji mafunuo. Huu uzito wa mafunuo ni wa kwako. Are you getting it?
Amen. Amen.
Yeah. So there is something called weight of revelation. Ndio maana anasema hivi, rightly dividing the word of truth. Mkiligawanya neno la haki kwa usawa. Kwani maana kuna mzani hapa unapima sawa kwa sawa. So that there is a measurement you are doing. You measure the weights.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
So that's what you need to really, really make sure you get.